What it do, what it does. Inakuwaje mtazamaji wa SOS TV, presenter Maridadi Gaga Davo, nimetimba ndani ya mjengo na nimekuja na information fulani. Unajua hivi majuzi Khaligraph Jones, rapa mkali kutoka pande za Kenya plus 254, alianika mjengo wake, alianika nyumba ambayo anakaa sasa hii. Manake hivi majuzi alikuwa anajenga mansion yake katika ule mtaa wa kule Ngong Road. Sasa unajua wengi walileta gumzo mtaa katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba sijui nyumba yake inakaa kama mall, wengine wakawa wanamtroll wanasema kwamba Khaligraph Jones hiyo nyumba yani ni kubwa mno kwake yani, lakini yeye ameichukua, maana unajua watu wa mitandao bana watasema, lakini mwisho wa siku watalala. Sasa yeye ameichukua kimzaha kama jokes na akaweka picha pia mitandaoni pale akasema nawagotea nikiwa kwenye mall yangu. Ametaja jina la mall fulani ambayo inajulikana maarufu sana katika taifa la Kenya. Lakini vile vile amesema kwamba kwa wale ambao wanamuonea wivu basi yeye kuwa na jumba la kifahari kama lile wataumia sana moyo, ila kwa wale ambao wanampongeza na kumwambia kwamba azidi kuendelea na moto ule ule, basi watapata inspiration kutoka kwa story yake, manake sote tunajua kwamba Khaligraph Jones amepitia mambo mengi mno mpaka kufikia hatua ya kwamba sasa anamiliki mjengo kama ule. Hatuwezi kusema kwamba imekuwa rahisi. So all in all, congratulations to Khaligraph Jones kwa mjengo hatari, kwa mjengo mbaya ambao unaumiliki sasa hivi. Bwana msikilizaji ama mtazamaji wa SOS TV, hata wewe inafaa kwamba ujitie moyo, alafu vile vile pia utamani uwe na azma ya kumiliki mjengo kama ule. Bwana, kama una neno lolote la kuchangia ama labda una jambo lolote la kumwambia Khaligraph Jones, rapa mkali wa 254, andika katika comment section, alafu mimi nitakuwa na reply ujumbe wako pale, msikilizaji, mtazamaji wa SOS TV. Bwana we, unajua inakuwa vipi? Subscribe pale ili uendelee kupata updates zetu za SOS TV, manake tumetimba. Hizi ni data za kitaa.